Njia sita za kuziba milango ya uchawi juu ya maisha yako. Karibu sana upokee mwanga wa kiroho, tafsiri za ndoto na maombi pamoja na Prophetic Galila. Kuna wakati mtu huacha milango wazi bila kujua. Kuziba milango si hofu, ni tahadhari ya kiroho na nidhamu ya maisha. Hizi ndizo njia za kujilinda. Moja, linda ulimi wako. Usitamke maneno ya kujilaani, kushindwa au kukata tamaa. Maneno hufungua au kufunga milango. Mbili, jenga maisha ya maombi ya kila siku. Usiombe tu wakati wa shida. Maombi ya uthabiti huweka uzio wa ulinzi juu yako. Tatu, epuka mazingira yanayokushusha kiroho. Mazungumzo, watu au tabia zinazokupotezea mwelekeo huacha milango wazi. Nne, safisha moyo wako dhidi ya chuki na wivu. Hisia hasi ni mlango wa mashinikizo ya ndani na ya nje. Tano, linda ndoto na usingizi wako. Omba kabla ya kulala na tamka ulinzi juu ya maisha yako. Sita, simama kwenye neno la Mungu. Kujaza moyo wako na neno hujenga kinga ya rohoni dhidi ya hila. Tamko: milango yote ya giza imefungwa. Maisha yangu yako chini ya ulinzi wa Mungu. Soma Isaya 54:17. Hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa. Kisha omba hivi: Bwana Yesu, kwa ahadi ya neno lako, naziba kila mlango wa giza juu ya maisha yangu. Linda hatua zangu, mawazo yangu na ndoto zangu. Kuanzia leo ninatembea salama chini ya ulinzi wako. Amen. Unahitaji tafsiri ya ndoto au maombi? WhatsApp namba kwenye bio. Jiunge pia na magrupu yetu ya tafsiri za ndoto na maombi kupata mafunzo haya kwa undani zaidi.